Ama ke. Hebu nielekeze hapa. Naona mleta kunyuma.
Bosi, nilichokuleta huko nyuma bosi wangu. Unajua na ajenda na wewe
Nakusikiliza.
ya kuhusu swala la wale mabinti. Kwa hiyo nimefanikiwa kumpata binti.
Umemtoa maeneo gani?
Maeneo bosi wangu nimemtoa ndani kabisa, ndani alikotoka Hadija.
Huyo binti yuko wapi?
Huyo binti yupo bosi. Kwa hiyo bosi, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Endapo nitakapomleta yule binti Hadija atakuwa huru au?
Fahamika baadaye. Sawa?
Bosi, unafanya kila jambo kwangu liwe nzito.
Sitaki maelezo. Patie mtu huyo. Wewe bado na kazi ngumu sana kwangu mimi. Mpaka uwe huru.
Hamna shida bosi wangu. Ngoja nifanye kama unavyotaka.
Mchezo eh? Sawa. Kisura, unataka nini?
Nataka uachane na Kimwaga.
Siwezi kuachana na Kimwaga. Kisura, ulikuwa una roho nzuri sana, lakini sasa hivi umebadilika. Hivyo lazima nimsaidie Kimwaga.
Kwani wewe hapo ni kitu gani usichokielewa? Nimekuambia nataka uachane na Kimwaga.
Nimekuambia nitamsaidia Kimwaga. Achana na hiyo michezo.
Nataka uachane na Kimwaga.
Mtoto mdogo sana, nitakuonyesha.
Oh Kisura, oh Kisura.
Wa chifu. Oi.
Wa vipi?
Njoo mwanangu da.
Leo ananiita.
Pita hapo njoo.
Kuna nini leo ananiita? Wa vipi mwanangu?
Wale da. Bora mwanangu ulivyokuja. Yaani nilikuwa nataka nikuchimbie maombi sasa hivi. Ukaa hapa kwanza hapa tuzungumze.
Wewe ulishanikataa ukasema kabisa mimi na wewe basi. Leo unaniita, unaniitia nini sasa?
Wewe nimekuita hapa mwanangu tuyazungumze. Yaani hapa nilikuwa nawaza tu nije kwako.
Kwangu uje utafute nini?
Usahau yaliyopita. Tugange yajayo.
Basi sawa, ulichoniitia ni nini sasa?
Sio ukae hapa.
Niambie ulichoniitia, maana sio kawaida.
Ah, wewe mwanangu wewe acha tu. Yalionikuta. Mungu ndo anayejua.
Kitu gani sasa kimekukuta? Nasema tu yaliyokukuta yaliyokukuta. Maana mimi sikuelewi, maana nilikuwa na muda kidogo nataka niwahi sehemu.
Vipi kwanza bado unamfukuzia demu wako?
Sasa maswala gani haya?
Ah, mimi nimekuuliza tu.
Wewe ueleweki mwanangu. Wewe umeniita kuhusu maswala ya demu, umeniita kuhusu nini mwanangu?
Vipi mdogo wangu?
Kawaida vipi blaza?
Safi, mambo? Za siku.
Salama vipi? Kwema.
Unatokea wapi?
Ah, natokea kuna nilio naenda kwanza juu hapa mara moja.
Sasa huu mguu ulikuwa unakuja kwenu.
Kwetu nyumbani.
Nyumbani pale nyumbani ya.
Kulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na shida na dada yako, sijui nitamkuta.
Dada kaondoka na muda. Kaondoka muda sana na sijawasiliana naye karibu na sijajua anarudi lini. Vipi kuna tatizo?
Sasa inakuwaje?
Vipi kuna tatizo?
Mdogo wangu nina shida kweli kweli. Lakini sio mbaya. Kwa sababu sote ni wanaume.
Yeah.
Unaweza ukanisaidia.
Unaona, hebu zungumza pointi yako, umeniitia nini?
Sasa sikia mwanangu. Yule demu mwanangu. Yule demu ni mchawi. Yule Kisura yule. Mimi nakwambia mwanangu, kilichonikuta Mungu ndo anayejua.
Hivi wewe vipi babu wewe? Hivi wewe unajielewaga kweli mwanangu? Wewe unamzungumzia Kisura gani wewe unamzungumzia wewe?
Yule demu ni mchawi mzee, mimi nakwambia.
Kwa hiyo unamaanisha sasa hivi tayari ushambaka Kisura, si ndio hivyo? Eh? Afu mwanangu sijui unakuagaje vipi mwanangu?
Wewe nikuhadisie.
Unaniambia nini wewe? Eh? Hivi ina maana wewe kabisa, yani unaenda kumbaka Kisura binti ambayo mimi nampenda? Hivi wewe unajielewa kweli mwanangu wewe?
Moto kweli.
Isitoshe mdogo wangu, juzi usiku imenijia ndoto ya ajabu.
Yaani njozi.
Njozi. Inaniambieje? Ibrahim, amka, amka, nenda mjini. Mdogo wako hayuko salama. Sasa nashindwa kuelewa.
No.
Kuno.
Yaani kiukweli mimi sio mtaalamu sana. Ila na wazo moja nataka nikushauri.
Ndio.
Kuna mzee mmoja hivi anakaa hapo chini hapo, nani huyu? Anaitwa, nadhani atakusaidia, wa pale juu pale, nani? Wanamuita Sheikh Mondo. Sheikh Mondo.
Sheikh Mondo ndo nani? Sasa anaweza kutafasiri ndoto kweli shehe?
Anakusaidia. Yaani Sheikh Mondo hapa kijijini anafahamika hapa kijijini pote mzee Kimondo. Huyo shehe.
Kwa hiyo anajua masuala ya ndoto.
Anakusaidia.
Kweli mdogo wangu?
Huo ndio ushauri wangu mimi, nisikilize mimi, anakusaidia.
Basi sawa, haina shida, twende.
Sawa. Twende nikupeleke.
Basi twende.
Wewe naamini mimi. Huyo anajua.
Twende.
Anajua kazi huyo mzee.
Mwandaro, katika vitu ambavyo umeniuzi sana. Yaani mimi moyo wangu unauma. Kitendo cha kwenda kumbaka yule binti ambaye mimi nampenda. Nakusikiliza Mwandaro.
Sasa unajua nini? Yule binti kwanza nishaachana naye. Yaani tuachane na hayo mambo kabisa, si ndio? Si mwanangu, tuangalie mambo yetu yanaendaje. Hiyo sisi tulikuwa tunakaa kijiweni kwa amani. Yule ndo alovuruga yule.
Mr. Alpha.
Naam madam.
Asante sana kwa kupokea wito wangu. Kuna taarifa nimepokea kutoka ngazi za juu. Sasa hivi kuna utekaji nyara sana hasa kwa mabinti wa miaka chini ya miaka 20. Na oda imetoka kwenye ngazi za juu, wewe ndio unatakiwa ufanye uchunguzi wa hili jambo.
Sawa madam. Nimelipokea hili swala na nimeitikia wito wako. Lakini sasa madam, mimi nimefanya kazi ndani ya mwaka mzima na nimefuatilia kesi ngumu sana. Sasa ukinipa hii kesi tena, na isitoshe hapa nilipo niko likizo, ukinipa hii kesi tena ikiwa nimeshachukua likizo tayari, inakuwa kama vile kwangu itakuwa ngumu, kwani kwenye list kwa hakuna mtu mwingine wa kulifanya hili swala isipokuwa ni mimi tu.
Nafahamu sana kama upo kwenye likizo, lakini mpaka oda imetoka kwenye ngazi za juu, maana yake wewe unategemewa sana. Kwa hiyo tu mimi kwa kukuomba, naomba tu ulifanyie kazi hili swala. Baada ya hapo utaendeleza likizo yako.
Sawa madam, nitajitahidi kulifanya hilo swala, nitafuatilia hiyo kesi moja mpaka mwisho, afu itakuwa ninakujulisha vitu vyote ambavyo vinaendelea. Nimelipokea hilo swala na nitalifanyia kazi kuanzia sasa hivi hapa.
Sawa, kwa lolote litakalotokea tutaendelea kupeana information, lakini nakutegemea sana.
Haya, shukrani sana.
Haya, karibu.
Nitakuwa nakujulisha mambo yote yanayotokea, tutawasiliana.
Sawa sawa.
Haya, kazi njema.
Haya, poa.
Mwanangu. Ataweza kweli mdogo wangu?
Wewe niamini mimi. Huyu mzee anajua. Ni hapa, ni hapa.
Wapi?
Hapa.
Kumbe sio mbali eh?
Fatma! Fatma! Hebu njoo hapa. Hebu nenda getini kule kuna watu wanagonga.
Karibu.
Asante. Hujambo?
Jambo, shikamoo.
Baba za nyumbani?
Nzuri.
Samani, mzee tumemkuta? Yupo? Shida naye.
Karibuni.
Asante sana.
Asante.
Karibuni sana.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema?
Mungu.
Shikamoo mzee.
Marhaba. Karibuni.
Shikamoo.
Karibuni.
Asante.
Mzee, ujio wetu hapa, nilikutana na blaza wangu hapo katikati hapo, kuna shida moja kanielezea. Naamini wewe unaweza ukamsaidia na ndio maana nimemleta hapa. Kwa hiyo anaweza akakuelezea shida yake na ukajua namna gani ya kumsaidia.
Shehe, nimekuja hapa nina shida. Na shida yenyewe ni ndoto, ila nimeshindwa kujua tafasiri yake ni nini. Hivyo basi,
Subiri. Nishajua. Kijana, pole sana. Ndoto yako inahusiana na mdogo wako aliyepotea, si ndio? Sasa inatakikana uende mjini, lakini kila nikiangalia mdogo wako yupo chini ya kivuli cheusi.
Kivuli cheusi?
Kivuli cheusi. Lakini mjini ndani ya iko kivuli cheusi ambacho wao wapo, kuna wengine wapo chini ya kivuli cheupe. Hivyo inapaswa ukawasaidie kama ndoto inavyokuelekeza. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Fanya safari haraka iwezekanavyo.
Sawa, nashukuru shehe.
Sawa, karibuni.
Taitendea kazi.
Karibuni sana.
Asante.
Pia.
Sasa.
Yaani mzee anajua. Unaona kanyosha mule mule, yani kanyosha mule mule.
Wewe ulimjuaje mdogo wangu?
Sasa ndo inabidi, yani mimi nilikwambia kwamba yule mzee ndo anajua kila kitu. Si umeamini mwenyewe?
Mtoto mdogo lakini wa mambo makubwa.
Kapita mule mule. Sasa ndo inabidi uforce sasa uelekee huko mjini sasa.
Sasa hapa tunafanyaje kwa sababu na mashamba yanakuwaje?
Wewe changamka, mashamba na watu na kitu gani kaka? Changamka, nenda mjini.
Sasa haina shida. Mimi kesho tu naondoka mjini.
Fanya hivyo sasa.
Kwanza nini? Chukua nini? Chukua nini? Kama notification hapo chapo.
Eh. Eh. Wala sawa.
Kata kabisa, kata kabisa. Tumia nguvu yako zote.
Wewe, tulia basi.
Bana, mambo vipi?
Ah, safi vipi?
Fresh kama ka?
Fresh kabisa. Mambo anasema.
Harakati vipi?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Amani kabisa.
Yaani kabisa kabisa.
Umetulia au vipi?
Vizuri kabisa.
Eh bana.
Mm.
Mimi ni mgeni hapa. Huu mtaa unaitwaje?
Ah, huu mtaa unaitwa Majengo.
Ah. Sawa, sasa mimi natokea huku juu, ila mzee, samani kidogo. Kuna taarifa za chini chini ambazo ninazisikia kwamba mabinti chini ya miaka 20 wanapotea sana. Yaani kama vile binti anaweza katumwa sehemu afu asirudi, mara haeleweki kapotelea wapi. Kwa hiyo hata akifuatilia haijulikani. Wewe una taarifa yoyote juu ya hili swala mzee?
Kuhusu mabinti kutekwa, tuachie serikali. Yaani mimi na wewe tuko nje nalo kabisa. Na kama kuna jambo lingine unaloliona unaweza kuliongea tu nikalipokea nikalisikiliza.
Ushawahi kusikia labda hizo habari?
Mimi habari hizo sijawahi kusikia, na ndio maana nikakwambia hivi, hizo habari sijawahi kuzisikia. Kwa hiyo inabidi tuachie serikali ifanye kazi yake, kwa sababu mimi ukiendelea kunihoji sana naona kama vile unanipekua mimi, yani unanihisi kama mimi ndio nafanya jambo hilo. Ndio maana nikakwambia tuachie serikali, au nimeongea ovyo?
Ah, usipaniki kaka, sote sio Tanzania. Hata mimi Mtanzania kama wewe. Ila sasa usipaniki mzee.
Jinsi umevyonijia yani umekuja kwa kunihisi mimi yani kama una mashaka na mimi.
Tunazungumza tu kawaida.
Ndio maana nikakwambia hivi, hizo taarifa umezozifikisha kwangu mimi ni ngeni. Alafu hilo swala la kuhusu mabinti kutekwa, hilo ni jukumu la serikali. Serikali ndio itafanya kazi hiyo, kujua yupi anaotekwa na yupi aliyokuwa hatekwi. Sijui umenielewa ndugu yangu? Au kuna lingine unalolihitaji kwangu?
Mimi nimekuelewa mzee. Hapana, mimi nimekuelewa, umeenda straight.
Basi siku njema, siku njema, siku hiyo njema sana kwako.
Ulisema panaitwaje hapa?
Unaona? Majengo.
Ah, basi poa mzee.
Hamna noma.
Ah, poa. Huyu jamaa inavyoonekana kuna hizi habari kweli bado zipo na hizi habari ambazo zinaendelea.
Maisha mjini hapa.
Vipi dada?
Unaweza ukakaa,
Wewe nani?
utanifahamu